Karibu Tuzo Online.
Usiku wa kuamkia kesho, mnyama atakuwa na shughuli pevu kwelikweli kule nchini Morocco, ambako huko anakutana na Raja Casablanca. Na hapa ni hakuna kupoa. Baada tu ya kuwasili hapo jana, wakapumzika kidogo na kisha kwenda kufanya mazoezi ya mwisho, kwa sababu mechi ni tarehe 31 kwa kule Morocco, lakini huku itakuwa ni tarehe 1 kwa maana ya saa 7 za usiku, kule ni saa 4 za usiku. Sasa mnyama yeye na kikosi chake, kama unavyotazama mazoezi haya kwa ajili ya kujiweka sawa na uchovu na kadhalika, ili waweze kuwa fiti kujiandaa dhidi ya Raja Casablanca. Baada ya kufika kule nchini Morocco, kocha wa kikosi cha Simba yeye amesikika akisema kwamba amekiandaa vizuri kikosi chake na yupo tayari kwa ajili ya kucheza vizuri na kushinda. Yupo tayari kwa ajili ya kucheza vizuri na kushinda, maneno ya kocha Robertihno. Lakini kwa upande wa wachezaji wakiwakilishwa na Saido Ntibanzonkiza, yeye anasema kama wachezaji wamejiandaa, japokuwa bado wana uchovu, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu. Wanajua wajibu wao na nini wanatakiwa kufanya ili kuhakikisha timu inapata ushindi, akiwa anawakilisha wachezaji. Lakini pia meneja wa habari na mawasiliano katika kikosi cha Simba Ahmed Ally, yeye amesema kwamba wamefanya mazoezi ya mwisho kama unavyotazama hapa na wapo tayari kwa ajili ya mchezo. Kila kitu kimekamilika, kinachosubiriwa sasa ni mchezo tu, muda ufike ili waweze kucheza mechi dhidi ya Raja Casablanca. Utakumbuka Simba itakuwa inawakosa baadhi ya wachezaji akiwemo mchezaji muhimu kweli kweli, namzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe JR. Yeye amebaki Tanzania, hajasafiri na kikosi kutokana na kuwa na kadi tatu za njano ambazo zinamfanya asiwe sehemu ya kikosi ambacho kinacheza mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Lakini kwa namna ambavyo unatazama na wachezaji ambao wamewasili kule nchini Morocco, wengine waliokuwa kwenye timu zao za taifa kina Sakho, wote tayari wameungana na kikosi kwa ajili ya mchezo huu muhimu. Unaonaje? Unaona mnyama ana nafasi ya kupata matokeo mbele ya Raja Casablanca? Kwa sababu hawa wote tayari wamekwisha fuzu. Kwa hiyo huu ni mchezo wa kukamilisha tu ratiba, ama kipigo kitaendelea kama walivyofanywa kwenye uwanja wa Taifa. Endelea kuwa nasi.